Press ya Cheka Tu 8th year anniversary, mwaka wa 8 wa kumbukumbu wa kuanzishwa kwa Cheka Tu tangu kuanzishwa kwa jukwaa la Cheka Tu. Leo tumeita hapa waandishi wa habari kuwajulisha kwamba tunapoingia mwaka wa 8 wa Cheka Tu na tunapoingia mwaka ambao unagawanyika kwa mbili, tunataka na sisi tugawe baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametubariki na ametupa kwenye jukwaa la Cheka Tu. Lengo hasa la kuambia kuhusu mwaka wa 8 ni kwamba huu ni mwaka ambao umekuja kitofauti kidogo kwetu sisi. Most of the time tunafanya anniversary ya kutimiza mwaka mmoja zaidi kwa kucelebrate, kwa kufanya show kubwa, kwa kufanya show ambayo inakuwa ni ya kihistoria. Mwaka huu wa 8 hatufanyi show tu, tunafanya show ambayo inaenda kuambatana na historia ambayo ina define comedy katika level nyingine ambayo tumeingia. Nadhani mnakumbuka mwaka wa 7 tulifanya Kubwa Kuliko ambao ilifanyika uwanjani na ilikuwa na watu 10,000, na tulikuwa tumetarget kwamba mwaka wa 8 at least twende watu 15,000 mpaka 20,000, which is possible to do that. Tumeangalia kwa makini, tumeona si vyema kufanya anniversary za kila mwaka kwa kutarget that number. Tunaweza tukatarget watu wengi, lakini isiwe na impact kubwa kama kwenye industry, kama ambavyo tutatarget watu ambao directly wanatusapoti, wanatutia nguvu, wanatupa sababu za kuendelea kuwepo kwenye industry. Na watu hawa ni comedians namba 1, namba 2 ni fans wa hawa comedians. Kuna watu ambao tukija kwenye show, kuna watu ambao tunakuja kuangalia na kuna watu ambao wanakuja kuangaliwa. Hawa watu wawili mmoja wapo akikosekana, hakuna show ya stand up comedy. Kwa hiyo tunamaanisha hawa watu wawili ni watu wa muhimu sana. Yawezekana tukawa tuna target upande mmoja. Tukitarget kwa entertain watu 10,000, tukawa tuna target audience peke yake, tukawasahau comedians na watu wengine wengi sana wanaosababisha hawa comedians wakawa effective kwenye kuperform, effective kwenye kukua, effective kwenye kufanya majukumu yao kama comedians. Namaanisha watu ambao wako nyuma ya carpet ya show ambazo tunaziona. Hizi show zina involve watu wengi sana. Mwaka wa 7 tulisema tumefanikiwa kutoa ajira nyingi sana kwa wachekeshaji, lakini at the same time kukumbusha kwamba tumefanikiwa kutoa ajira nyingi sana kwa watu ambao wanatoa huduma au wanafanya shughuli ambazo zinafanikisha majukwaa yetu kufanya kazi. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuja pale kama ushers, wanalipwa, wanafanya kazi. Kuna watu wanakuja pale kama watu ambao wanasimamia logistics za event yote, wanalipwa. Kuna watu wanafanya setups, kuna watu wana supply equipments, yani music systems, kuna watu wana supply stage, kuna watu wana supply kuna watu wanauza vinywaji, kuna watu wanauza vyakula. Kwa kuna chain ya ajira nyingi ambazo zimeambatana na hawa watu ambao wanawezesha wachekeshaji kuonekana vyema pale jukwaani, lakini pia wachekeshwaji kuja kukaa kwenye mazingira rafiki ili waweze kufurahia show. Kwa mwaka wa 8 umetarget kuhakikisha watu wote ambao wanazunguka jukwaa la Cheka Tu au wanafanya kazi na jukwaa la Cheka Tu, awe ni shabiki, awe ni mchekeshaji, awe ni mfanyakazi ambaye anahusika direct na kufanya shughuli za Cheka Tu, huu mwaka wa 8 ni shukurani na mwaka ambao tunaudedicate kwenu wote. Mpaka sasa wachekeshaji wamekuwa wamepiga makofi. Kama sio mchekeshaji sikulazimishi, naongelea wachekeshaji wangekuwa wamepiga makofi. Kwa nini tunaudedicate huu mwaka huku? Kwa sababu tuna regain nguvu kubwa, tunaenda hatua kubwa, tunaenda hatua tuna grow kama ilivyo Hot 60 ya Infinix. Ni level nyingine, ni teknolojia nyingine, ni hatua nyingine ya kiteknolojia duniani. Ndivyo ilivyo Cheka Tu kwa mwaka wa 8. Kwa hiyo baada ya kuona Jambo letu hili ambalo tunataka kulifanya ni kubwa na linahitaji nguvu kubwa, hapa ndipo tulipoona kuna umuhimu wa kuwa na partners, kuna umuhimu na kuwa na watu ambao wanaitazama jamii yao na wanatazama vijana kwa picha ya tofauti. Watu hawa sio wengine, ni Infinix, ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wewe kiganja chako kina simu iliyo nzuri na simu iliyo bora na simu ambayo inakupa chochote unachokitaka kwa wakati wowote. Kwa sisi mwaka wa 8 tunaenda kufanya anniversary yetu Mlimani City. Hamna makofi. Anyway. Nakuwa nawaza out loud. Tunaenda kufanya anniversary yetu Mlimani City. Mnajua status ya Mlimani City haijawahi kushindwa na status nyingine yoyote when it comes to venue za kufanya events. Namba moja. Namba mbili, hii anniversary yetu ambayo tunaenda kuifanya Mlimani City ndo anniversary ya kwanza ambayo mgeni anayekuja kuchekeshwa, yani fan, na mchekeshaji wote wanaenda kutoka wamenufaika na Cheka Tu. Kutoka kwa fans, nadhani zawadi zitaanza kutoka baada tu ya press hii. Kutoka kwa wachekeshaji, nadhani zawadi zitaanza kutoka kwenye press hii. Nadhani Infinix anafanya kazi kubwa. So Infinix alivyokuja, alivyoingia akasema, bwana, mimi nataka kuona jambo linafanyika kwa ukubwa. Akasema siwezi kuwaruhusu tu mkaenda mkafanya show tu kama kawaida tunavyofanyaga. Sponsors wengine wakija wanaturuhusu, wanatusapoti, tunafanya show. Lakini Infinix akasema sitaki mfanye show, nataka nihusike kwenye show. Yaani awe sehemu ya kuhakikisha show inakuwa ya kihistoria na kweli inakuwa anniversary ya miaka 8. Uzuri wa jambo hili au kuishia kupata simu iliyo nyembamba kuliko simu zote unazozifahamu, simu yenye teknolojia ya kisasa, simu ya tofauti unapoitumia. Uzuri wa jambo hili ulienda mbali zaidi ukampata Black and White. Makofi kidogo jamani. Ukimtaja Black and White unataja kwa confidence kubwa sana, kwa sababu hichi ndo kinywaji ambacho kinakupa confidence, hichi ndo kinywaji ambacho kinajumuisha na kudumisha urafiki wa watu ambao wanatumia kinywaji hiki. Black and White amekuja kuhakikisha anniversary ya miaka 8 ya Cheka Tu haifanyiki kama anniversary tu, inakuwa experience kama ilivyo experience ya unapotoka out ukasema unataka kutumia Black and White. Haupati tu kinywaji, unapata experience ya maisha ya kwako na marafiki unaojumuika nao. Kwa sisi kama Cheka Tu fans pamoja na comedians na timu nzima ya wafanyakazi wa Cheka Tu, tuna marafiki ambao tunajumuika nao, tunataka wapate experience ya hali ya juu kama wanayoipata pale ambapo wanatumia Black and White. Kwa hiyo kwenye anniversary ya miaka 8 pale Mlimani City tutakuwa na Black and White, lakini pia tutakuwa na Hot 60, yani Infinix, ambao kazi yao kubwa tu kuhakikisha tu siku ya kihistoria kama miaka 8 utaondoka na matukio kadhaa ambayo utakuwa umeshoot na simu yako ya Infinix ambayo utakuwa unaitumia kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye miaka 8 ya anniversary ya kuanzishwa kwa Cheka Tu. Kwa hiyo the best ni kureveal tarehe ambayo itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8. Hapana, ni 9 mwezi wa 8. Kama mimi nakosea, angalia kwenye kalenda yako hapo. Angalia kwenye kalenda yako tarehe 9 itakuwa lini. Alafu nijulishe, nisije nikawalisha matango pori. Ni ngapi, tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 9 itakuwa ni lini? Yaani ukiniambia ni lini nitajua ni tarehe 9 au tarehe 8. Tarehe 8 ni juma ngapi? Jumamosi. Tarehe 8 Jumamosi.
Tisa nimeitoa wapi? Uzuri waandishi wa habari wana edit bwana, huwa hawaposti kitu kilivyo kadi ulivyokiongea. Ni tarehe 8 mwezi wa 8.